Hamisa bwana, ukitoa watu wake, ukitoa mama yake mzazi, ukimtoa mama yake mzazi, basi kuna marafiki.
Hey. Sema Juma. Mm.
Na hili tulishai kulizungumzia juzi kati, Bibi Rushaynah alilitegua bomu. Unajua katika safari ya maisha Hadija, sisi binadamu, mimi namuelewa vizuri sana Rushaynah, sio kwa ubaya, namuelewa kwa sababu engo inanihusu na inawahusu kila mtu.
Mm. Ndio. Juma.
We Hadija, tuseme ukweli, hujawahi kudoboa DM wewe?
Hujawahi kudoboa
Juma.
Hadija, sema ukweli, hujawahi kumuongelea mtu DM wewe?
DM yako? Hujawahi kudoboa?
Imewahi.
Sasa
Ewa, yani usingesema wewe, tungefungua simu sasa hivi.
Mimi Juma, kwenye hili sakata lako, mimi si okay, Rushaynah na makosa yake, lakini yule aliye screenshot, yule alikuwa anachati naye, yule ndo mbaya wangu.
Sasa yule ndo cha unabe.
Yule ndo unafiki
hiyo ndo kafanya cha unabe,
Yule ndo cha unabe.
sasa, yule ndo mnafiki.
kwa sababu tukizungumzia swala la
Sasa issue iko hivi, tulieni. Watu wengi wanataka tuseme yule alokuwa na chati na Rushaynah ndo wanasema mbaya kwamba ndo ametoa chati. Watu hawajui.
Yeye ndo alianza kumtumia picha ya Azizi.
Kaanza kumtumia
Sikiliza sasa, sisi yule sisi hatumjui.
Ehe.
Umeelewa? Sisi tunamjua Rushaynah. Rushaynah ndo maarufu.
Ehe.
Tunamjua Rushaynah. Umeelewa vizuri?
Hatukatai.
Sawa. Ndio maana nasema hivi, watu wengi wanamshambulia Rushaynah, lakini watu hata Hamisa mwenyewe tukiangalia kwenye simu yake, Hamisa naye kuna watu wanawadoboa. Kwa hiyo dunia sasa hivi kusemana ni jambo la kawaida.
ni jambo la kawaida
Ukipata nafasi unapita nayo.
Ukipata nafasi unapita naye, unaruka naye.
Kwa sababu Hadija, wewe unasema unajiheshimu, lakini umeona hapa mmekaa, labda mmekaa, tumekaa kundi hapa tuko 10, ukinyanyuka tu watu wana wewe
Watu wanakusema huku nyuma.
Japokuwa nyinyi mlikuwa mnaanza, kuna mtu mlikuwa mnamsema, ila ukiondoka wewe wanaanza na wewe.
watu wanawasema.
Ndio maana nasema hivi kila siku, hii dunia nawafundisheni.
Mimi kwa mfano Juma nilikuwa nakwambiaga, unakumbuka kipindi kile nilikuta mmekaa na nani, nikamwambia mambo mengine mkikosa ushahidi hapa naondoka, mnipigie simu ili niwathibitishie, maana sio tu mnadoboa.
Niwaambie kitu kimoja. Mimi niwaelekeze dunia inavyoenda ndugu zangu. Hadija pamoja na Babu Idi na wengine wote na Roja Kiss.
Tuelekeze Juma.
Ndugu zangu, sisi tumezungukwa na watu tofauti tofauti. Kila mtu ana huruka yake na tabia yake. Ukipata nafasi, usijifanye msabatu sana. Ukipata nafasi ya kumsema mtu, we mseme tu.